Now, the government, through the Ministry of Mining and Blue Economy, is currently conducting a nationwide public participation exercise on key policy and legislative instruments aimed at strengthening and modernizing Kenya's mining sector. The instruments under review are Draft Minerals Mining and Beneficiation Policy, the Draft of Mining, Health, Safety and Environment Regulations 2026, and the Draft Explosive Bill 2026, together with the Explosives License and Fees Regulations 2026.
This regulation is a good one because it's going to address the issue of safety for miners, operators, environmental degradation, mine rehabilitation, and all that. And it's geared towards making the industry safer and reduce the number of accidents, especially in the artisanal subsector. We also expect that the governance of the mining sector will be improved and will attract more investors. So the second instrument or document is the Explosives Act 2026. This is an act of parliament that is going to replace the existing CAP 115 that was done in 1929. You know, it's about 100 years. It has not been updated. So we have done that law together with the regulations and the license fees.
Sasa tunaomba pia serikali vile vile iangalie na ingie katikati kuangalia hawa wananchi watapata vilipizi vipi na kwa usalama gani na wataweza kusaidika, kwa sababu wao pia ni watu ambao hawana pesa sahihi na wameanza kufanya hizi kazi, na hizi kazi zataka waweze kupatiwa nafasi waweze kufanya kwa vizuri na waweze kusaidiwa. Vile vile pia upande wa license, vile gharama waliwekewa juu, kwa vile watu wanaanza kwanza, lazima waangaliwe njia gani serikali inaweza kuwasaidia waweze kupata license zao kwa bei ya chini na wapate kila kitu kwa vizuri.